Mtazamaji wa Mafoto Media, hii ni Sanuka na Michezo na karibu kupata taarifa za kimichezo ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe leo ametoa ufafanuzi wa sintofahamu iliyokuwa ikiendelea mitandaoni na katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na mapato ya mauzo ya jezi yaliyopatikana kwa msimu 2022-2023. Ikumbukwe klabu ya Young Africans siku ya Jumamosi ya tarehe 24 mwaka huu ilifanya mkutano wao mkuu na kujadili mambo mbalimbali ikiwemo mapato na matumizi na kumtambulisha kocha wao mkuu Muargentina Miguel Gamondi, ambapo uongozi ulisema katika msimu wa 2022-2023 wamekusanya kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye mauzo ya jezi. Na huo ndio ukawa mwanzo wa sintofahamu iliyokuwa ikiendelea mitandaoni na kwa baadhi ya wachambuzi na mashabiki wakiwa wanalinganisha mapato ya mauzo ya jezi yaliyokusanywa na Simba kuwa makubwa shilingi bilioni 1 wakiwa wameuza jezi chache, huku Yanga wakiwa wamekusanya mapato madogo ya shilingi milioni 300 wakiwa wameuza jezi nyingi msimu uliotamatika. Ally Kamwe alitolea ufafanuzi swala hilo, amesema mapato ya jezi ya shilingi milioni 300 ni mapato yatokanayo na mauzo ya duka la Young Africans lililopo makao makuu ya klabu hiyo, ambayo yapo nje ya mkataba wa jezi ambao waliingia na GSM wa bilioni 1.5. Pia ameligusia swala la Mashujaa FC kuomba mchezo wao wa kwanza kupangwa na Young Africans. Ali amesema amefurahishwa na kauli hiyo. Pia wao kama Young Africans wapo tayari kuanza ligi kuu kucheza mkoa ambao haukuwa na timu ya ligi kuu. Ameomba bodi ya ligi walifanyie kazi jambo hilo la kupangwa na Mashujaa mchezo wao wa kwanza wa ligi. Pia Ally Kamwe ameongelea kuhusu swala la wachezaji wazawa. Ikumbukwe jana wadau mbalimbali akiwemo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na Charles Boniface Mkwasa, kocha wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kuishauri bodi ya ligi kufanya mabadiliko ya kanuni inayoruhusu uwepo wa wachezaji wengi wa kigeni katika ligi na katika mchezo husika, maana inanyong'onyesha vipaji vya wachezaji wa ndani. Akizungumza, Ally Kamwe amesema nafasi ya wachezaji wazawa isije kwa kujuana, bali kwa uwezo wa kucheza uwanjani. Wapo wachezaji wazawa wanaowakalisha bench wachezaji wa kigeni kutokana na kujituma kwao. Na hii ilikuwa ni Sanuka na Michezo kutoka Mafoto Media. Jina langu ni Dickson George. Nikukumbushe mtazamaji wetu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.